Mwanadamu anatakiwa ajiweke mbali na kitu kinachoitwa ushirikina. Ushirikina, kama umefanya amali ndani ya miaka 80 ukaja ukateleza yauman wahida fa ashrakta billah, ukaamua kumshirikisha siku moja tu Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu anafuta amali zako zote ulizozifanya, unabaki sifuru liyadaini, mikono mitupu, unaanza tena alifu kwa ujiti. Hebu angalia hasara yake. Na leo mama zetu, dada zetu, wake zetu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kuweka mambo yao sawa baina yao na waume zao, na mara nyingi wanacheza kwenye uchawi unaoitwa sihiru tiwalati, uchawi ambao ni wa mapenzi. Yaani mwanamume anakwenda kufanyiwa sihiru tiwala, anakuwa kama mfano wa dede, anakuwa kama mfano wa mtu ambaye akili imetoweka, anamsikiliza tu mke wake. Mke akikohoa tu anamuuliza mke wangu aniita? Yani amepikwa kwenye chungu likawa jinga, babu jinga, likafunikwa kabisa. Basi mwanamke anaona raha kile alichokifanya, anasema mume wangu nimemweka hapa kwenye kiganja, hafurukuti. Na yeye akimwona jirani mwenzake apigwa na mume wake, apelekwa mbio na mume wake, amwambia wapata tabu bure, hizi ni shida za kujitakia, wacha nikakupeleke kwa babu huyo, babu huyo hawezekani huyo. Naye ampeleka mke wa mtu, anafanyiwa mume wa mtu, linakuwa dede. Basi likipokea mshahara, hatua ya kwanza kwa nani? Kwa mke wake. Haya, mke wangu, mshahara ndio huu wote. Msinielewe vibaya, simaanishi ya kwamba eti mwanamume akichukua mshahara wake wote akampelekea mke wake eti kwamba amerogwa. Simaanishi hivyo. Kuna kufanya kwa mapenzi, lakini kuna kufanya kwengine sio kwa mapenzi. Shekhe, unapeleka zile pesa, wewe ndio unapangiwa. Haya, hii utafanya hivi, hii utafanya hivi, hii ndio akiba yetu, sawa. Na baada ya hapo usinifuate, shika hichi ndio utatumia, ukimaliza usinifuate. Basi mume anakuwa sam'an wa taa, nimesikia na kutii. Watu waona mapenzi, kumbe si mapenzi. Jamaa akafanya nini? Kakorogwa huyo.